Kwa ajili ya kabila ambavyo sikumalizia jana. Jambo la kwanza, ili kutoka katika kabila, yani ili kutoka katika umiliki, utawala wa kabila lako, jambo la kwanza unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio jambo la kwanza, ili kutoka katika ufalme, utawala wa kabila lako na ukoo wako, unahitaji kufanya kitu hicho ninachokwambia. Jambo la kwanza, unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo maana yake ukimpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja umetolewa, roho yako imeondolewa katika kwanza umiliki wa hizo nguvu za kabila ambao shetani hatakuwa na uwezo wowote wa kufanya maisha yako kupotea. Wala maisha, ninaposema kupotea, maana yake maisha yako kujikuta katika jehanamu au katika moto wa milele. Mtu mmoja anasema amen. Kwa wale tuliokuwa nao tayari wameelewa. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu mtu anazaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza unazaliwa katika nyumba ya babako na mamako ambayo ndio kabila lako. Hiyo ndio sehemu ya kwanza unapozaliwa. Kwa hiyo unapozaliwa kwanza, unazaliwa chini ya utawala wa miungu na roho za kabila au ukoo wa babako au ukoo wa mamako. Kwa hiyo hiyo ni mara ya kwanza, na jina unayopewa ni jina linaloendana na ukoo wenu, kabila lenu, inategemea au jamii yenu mlionayo pale. Kwa hiyo ili kutoka sasa kwanza, ili roho yako isiwe chini ya mamlaka na utawala wa nguvu zinazomiliki kabila, jambo la kwanza unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake unahitaji kumkiri Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa lugha nyepesi, unahitaji kuokoka. Kwa hiyo ukiokoka, roho yako inahamishwa katika ule utawala. Kwanza roho, ninaposema roho sijasema nafsi, nasema roho, nafsi na mwili. Sasa hapa ninaongelea roho. Roho yako inaondolewa, inaingia katika nyumba nyingine. Ndio maana Biblia inasema asiyezaliwa kwa mara ya pili. Okay, kumbe kuna kuzaliwa mara ya kwanza na kuna kuzaliwa mara ya pili. Kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, wa 7 na wa 8. Biblia inaeleza mambo ya Nikodemo. Nikodemo anauliza, namna gani naweza nikarisi ufalme? Manake namna gani roho yangu inaweza ikarisi ufalme? Kristo anamjibu, unahitaji kuzaliwa mara ya pili. Maana yake ulizaliwa katika nyumba ya babako na mamako mara ya kwanza, unahitaji kuzaliwa sasa katika nyumba nyingine tofauti. Akauliza, mimi tayari nimeshazaliwa, ni mtu mzima, nitarudi tena tumboni mwa mamangu ili nizaliwe? Yesu akamwambia, hapana, utakapozaliwa kwa maji na kwa Roho. Nikasema maji haya si ubatizo, maji haya ni kwa neno kwanza, kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia. Unaposikia ndipo unaweza ukakiri. Biblia inasema wataaminije, wataaminije pasipo kuhubiriwa? Kwa hiyo unahitaji kwanza kuhubiriwa. Yohana 17 mstari wa 6 na 8, Biblia inasema mmekuwa safi kwa sababu ya neno niliyowaambia. Kwa hiyo neno linatakasa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni hali ya kutakaswa. Sema kutakaswa. Kwa hiyo kama wanasema kutakaswa ni kusafishwa. Kwa hiyo roho ya mtu inatakaswa, manake inasafishwa. Unaposafisha roho haitoshi, unahitaji pia kuisafisha nafsi yako. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Jina la Yesu barikiwe sana. Naenda haraka haraka au? Yohana ni Yohana 15:3, samani. Yohana 15:3 Sema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Si mmekuwa safi kwa sababu ya ubatizo, mmekuwa safi kwa sababu ya neno niliyowaambia. Kuzaliwa mara ya pili si kubatizwa katika maji. Kuzaliwa mara ya pili ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Basi hapo umezaliwa mara ya pili. Injili ya Yohana 1:11 hadi 12. Alikuja kwa wake, walio wake hawakumpokea, ila kwa wote waliompokea amewapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu, si wale waliozaliwa kwa mapenzi ya damu wala ya mwili. Maana hawa ni waliozaliwa kwa neno la Mungu. Maana yake kuzaliwa mara ya pili ni kulipokea neno la Kristo na kuamini sasa moyoni mwako ya kwamba Kristo ni Bwana na kuamini Mungu Baba alimfufua katika wafu, basi wokovu utakuwa katika maisha yako. Hapo umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo roho yako imetakaswa. Kuzaliwa mara ya pili maana yake kutakaswa. Ambia jirani yako kutakaswa. Manake roho yako iliyokuwa chafu inatakaswa. Kwa nini? Ukiwa mchafu, vitu vibaya ndio vitakusogelea. Leo ukipita hapo njiani, katika mguu wako kakanyaga kinyesi, popote unapopita, hata ukisimama, hizi ndo watasogelea mguu wako, hizi ndo watasogelea mguu wako, kwa sababu ulichokikanyaga ni kitu kichafu, vichafu ndo vitakusogelea. Kwa nini tunahitaji kuokoka? Jambo la kwanza ni ili kwamba vilivyo vichafu visisogelee maisha yetu. Vilivyo vichafu ni mapepo, mashetani, giza, uchawi, uganga. Aya, Lucifer mwenyewe ni mchafu. Kwa hiyo anasogelea katika maisha mtu ambaye ni mchafu. Mtu mmoja asema amen. Sasa unapokoka, roho yako moja kwa moja Mungu anaiosha, Mungu anaitakasa, inakuwa safi. Basi Mungu aliyo safi atakuja kwako. Basi malaika walio safi watakusogelea. Basi vilivyo safi vitasogea kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo hapo manake umezaliwa katika nyumba ya Mungu. Kwa kuokoka, kutakaswa ni hali ya pili, kuzaliwa katika nyumba ya Mungu. Kuzaliwa katika nyumba ya Mungu. Mungu nyumba yake iko wapi? Nyumba ya Mungu ni mbingu. Katika kitabu cha Isaya Biblia inasema mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yake. Kwa hiyo Mungu ameketi mbinguni. Unapokoka maana yake maisha yako umezaliwa, umetakaswa, umetengenezwa. Roho yako sasa inaweza sasa ikaanza kuishi na Mungu. Mtu mmoja anasema amen. Tumeelewana hapo vizuri jamani? Haleluya. Kwa hiyo kama haujaokoka, jambo la kwanza la kufanya kabla hujaanza kupiga roho ya kabila, unahitaji kuhakikisha kwamba katika maisha yako umeokoka. Kwa hiyo usipige roho ya kabila kama bado roho yako wewe bado haipo mbinguni. Wanaweza wakashinda roho za kabila zao ni wale ambao roho zao ziko mbinguni. Ndio maana Yesu anasema msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahieni kwa sababu majina yenu. Wanaposema jina lako, manake maisha yako, roho yako iko mbinguni. Haleluya. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Na hapo sasa waliye juu sasa ndio wanaweza wakakanyanga vilivyo chini, kwa sababu roho yako iko juu itamiliki roho zote zilipo chini, kwa sababu anayomiliki makabila hayupo juu, yupo chini, ambaye ni Lucifer, shetani. Kwa hiyo wewe kwa sababu utamkiri Kristo na kuokoka, maisha yako yatakuwa juu. Amen. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba atakayejiungamanisha na kahaba naye atakuwa mwili mmoja, kwa sababu ni katika hali ya kimwili. Lakini ajiungamanishaye na Roho wa Mungu, basi hao watakuwa roho moja. Maana yake kujiungamanisha huko ni kwa njia ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa wote waliokoka, aminini jioni ya leo ya kwamba roho zenu na roho ya Mungu ni kitu kimoja. Na kama roho yako na ya Mungu ni kitu kimoja, basi kile Mungu anataka kiwe ndicho na wewe unataka kiwe. Kile Mungu anapenda kiwepo ndicho na wewe unataka kiwepo. Na jioni ya leo utakapoomba, chochote utakachokitangaza.
Kitasogelea maisha yako, kitakuwa kwa sababu si wewe unatangaza, si wewe unatangaza, ni Roho wa Mungu aliyeungana pamoja na wewe ndiye anayotangaza. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema power. Safi sana. Hiyo ndio lango la kwanza, la pili, la kwanza kwa ajili ya kushinda kutoka wokovu. Ushauri mwingine na ombi kwa wale ambao bado hawajaokoka, muda uko hapa wawe kuchukua maamuzi ya kumkiri Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi katika haya utakuwa mkubwa kuliko miungu inayomiliki katika kabila lako, na utakalolisema litakuwa. Jioni ya leo kuna watu watatangaza na Bwana atatimiza maneno yao, na wewe uko miongoni mwa hawa watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unajua shetani pia ana watoto wake, na kazi ya watoto wake ni kutangaza. Ndio maana wanasema wameloga, wamemloga, mchawi kaloga, oh, mganga kamloga, oh, imekuwaje? Kwa hiyo manake, kwa sababu yule mtu amekubali kutumika na roho ya kiganga, basi anaitwa mwana shetani. Kwa kila anachokinena ndicho ambacho shetani anataka kutimiza. Lakini hata wewe kwa sababu sasa umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unachokinena ndicho mbingu inatengeneza. Bwana atatengeneza maombi yako leo na yatakuwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo jambo niliyokuambia, sifa ya wokovu ni kwamba roho yako si duniani, roho yako inakuwa mbinguni. Yohana, nimesema Injili ya Yohana 17 mstari wa 14. Sisi si wa duniani, sisi ni wa juu. Jina la Yesu barikiwe sana. Sasa unapokoka hapa katika ulimwengu, maana yake utawala wa kipepo haumiliki tena roho yako, ila utawala wa kimungu, yani utawala wa Kristo, unaanza kumiliki roho yako. Ndio ile inayosema ajiungamanishai na roho wa Bwana naye amekuwa moja. Amen. Kwa hiyo utawala wa Kristo unaanza kumiliki roho yako. Kwa sababu utawala wa Kristo unamiliki roho yako, basi hapo unaweza sasa ukawa na uwezo wa kwanza kuvunja na kuharibu utaratibu wa damu. Ninaposema damu ni nafsi yako. Damu ndiko kunatokea vyote tulivyokuwa navyo, tamaa zote, taratibu za ukabila, taratibu za ukoo, vyote vile ni damu. Hapa unapookoka damu yako bado haiokolewi. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kinachookoka ni roho yako. Unaweza ukaokoka, unanena kwa lugha, lakini ukafa maskini, kwa sababu kama uko makini kushinda pia damu yako itakuwa ni ngumu sana. Unahitaji kushinda damu, kwa sababu damu yetu sisi wote tuliyopokea ni damu ya dhambi. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu anapofanya dhambi, Mungu anasafisha roho yake kwa njia ya kuchinja. Mungu anachinja mnyama na damu inamwangika, anachukua vazi lake la ule mnyama anamvalisha Adamu na Hawa. Moja kwa moja alikuwa ameshakomboa roho yao, ila nafsi zikabaki zikifanya kazi. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari Mungu alikomboa, ndio maana hautamkuta Adamu na Hawa motoni, utawakuta wako mbinguni, kwa sababu tendo la kwanza la uchinjaji wa mnyama lilifanyika kwa ajili yao. Kuliko Adamu na Hawa wafe, Mungu akanunua roho zao kwa njia ya damu. Sema power. Sema power. Ila sasa ndani ya damu yao kukawa na laana inayosema nchi haitawapa matunda, mtakula kwa jasho. Roho ya Adamu na Hawa iliokolewa, ile nafsi zao ikawa inatamani vitu vingi, ifanye kazi zaidi, haiwezi ikala safi, wakawa na matatizo, wakawa na magonjwa, lakini Mungu akawacha katika hiyo njia. Lakini sisi sasa leo ni bora kuliko Adam. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ametueleza namna gani tunaweza tukawa na roho safi, tukawa na nafsi safi, tukawa na mili safi na tukamiliki katika nchi. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana katika Ufunuo 5 tuliosoma, 5:8-9 anasema watu hawa Bwana amewafanya kuwa wafalme na makuhani kwa ajili ya Bwana, nao watamiliki katika nchi. Kitu ambacho Adamu alikipoteza. Mungu alikomboa roho ya Adamu, lakini nafsi yake aliacha, kwa sababu Adamu hakujua namna gani anaweza akashinda nafsi yake. Mungu atusaidie. Na ndio maana shetani akaanza kumiliki juu ya kila kitu. Makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Unaweza ukawa umeokoka ukaishi maisha magumu, ndio, kwa sababu wokovu kwanza haukutengenezea mazingira ya kuishi vizuri duniani. Wokovu unakutengenezea mazingira ya kuepuka moto wa milele. Nimenena kitu kigumu sana. Yaani kuokoka hakukupe utaratibu wa kwamba utaishi vizuri duniani. Wokovu umekuepusha na moto wa milele, jehanamu. Roho yako haitateseka kule. Ila katika hali sasa ya kuishi vizuri, unahitaji sasa kutumia ule wokovu juu ya damu yako. Ninaposema damu, tayari nimesema nyumba na kabila na ukoo wako. Amen. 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 Pili, unapookoka kuna vitu sasa vya kufanya kwa ajili ya kushinda kabila lako. Kuna vitu ambavyo unahitaji kuvifanya kwa ajili ya kushinda kabila lako. Wokovu umefanya roho yako kuokoka na jehanamu ya moto. Roho yako isimilikiwe na wachawi. Lucifer asitumie kila kitu. Tayari wewe jina lako limeandika kwenye kitabu cha uzima. Haleluya! Kwa sababu umezaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu aliye hai. Lakini nafsi yako inabaki duniani hapa. Vitu vya kuepuka viwili, mambo ya kutenda samani, mambo ya kutenda kwa ajili sasa ya kwamba roho yako iwe salama. Moja, nafsi yako ishinde na ufanikiwe na utege nchi. Utege nchi na vitu vizuri vyote vilivyomo. Jambo la kwanza, epuka ibada ya mashetani. Epuka ibada ya mashetani. Sio tu kuepuka tu, kimbia ibada ya mashetani. Utajiuliza sasa, ibada ya mashetani naijuaje? Moja, epuka ibada ya wafu, kwa sababu ni ibada ya mashetani. Kimbia, achana na huu utaratibu, kwa sababu ndio utaratibu unaoukuta sasa kwenye hali ya ukoo wako. Kila mmoja umeokoka, ila ule utaratibu sasa upo. Tunakuwa na ibada yetu ya wafu, tunaenda kuwaombea wale waliokufa tayari kwa Bwana, ili Mwenyezi Mungu awaweke, awapunguzie adhabu, sijui awapunguzie adhabu. Epuka ibada ya waliokufa. Tena leo kuna dini nyingine ambazo zinatumia milango hii ya mashetani. Watu kabisa wanasema wanamjua Yesu, ila wana milango ya mashetani. Kimbia katikati yao, kwa sababu kama utaendelea kutumia milango hii, uwe na uhakika kuna baadhi ya vitu ambavyo vitaendelea kumiliki maisha yako, na zaidi ya yote vinaweza vikachafua roho yako, na vikichafua roho yako itakuwa ngumu kuingia mbinguni. Kwa hiyo nafsi yako, hapo ndipo shetani anawasubiriaka watu. Mtu anaweza kusema nimeokoka, shetani anasema sawa, tutampata sasa katika utaratibu wa kibinadamu. Kunakuwa na ule utaratibu sasa wa kibinadamu. Mmoja, ibada ya mashetani, ibada ya watu waliokufa. Nimesema mtu akifa tusifanye ibada, hapana. Mtu akisha kufa hapo, amekuja hapa, wameweka pale jeneza na mwili uko pale, hatumuhubirie yule wala hatumuombee yule. Sisi hapo tunapiga injili kwa wale walio hai. Haleluya. Hatuhubiri kwa ajili aliyo pale, tunahubiri kwa ajili ya wale walio hai, kwa sababu Mungu si Mungu wa waliokufa, Mungu ni Mungu wa walio hai.
Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukishaenda kumzika, amepumzika au hajapumzika? Kwa sababu si yoyote mwili unaozikwa unapumzika. Mwingine ukizikwa unaingia kwenye moto kweli kweli. Kwa hiyo si kila mtu anazikwa anapumzika, wengine wanazikwa ndio wameenda kuwawekea kweli kweli kwenye moto kweli kweli. Isitokee kwako kwa jina la Yesu. Sasa unapozika unamaliza hapo hapo, acha, endelea na mambo mengine, mtukuze Bwana, ila nenda kwenye kaburi la babako, la mamako, kakako, dadako, mdogo wako, tengeneza, jenga, sio dhambi. Jenga ni vizuri sana, lakini ukijenga usiseme baba tumekujengea kaburi, Mwenyezi Mungu na wewe utukumbuke. Hapana, ule ni wajibu wako kufanya kule, ule ni wajibu wako. Hauhitaji baraka kwa sababu umejenga kaburi. Hakuna baraka kwa wanayojenga makaburi. Unapojenga kaburi kwa ajili ya baba yako, umemheshimu. Umeheshimu. Ni mahali ambapo aliyokuzaa amelala. Tengeneza. Kama ni kuweka taa na TV, eka. Kama utaweka eka, sio dhambi. Mambo ni kwamba usipige ibada pale. Wote watu wanafika, unaona anafika na hivi. Epuka ibada ya mashetani. Ambia jirani yako, epuka ibada ya mashetani. Mwambie kwa nguvu, epuka ibada ya mashetani.
Epuka ibada ya mashetani.
Sijasikia sauti ya wanaume hapo. Mwambie alije leo, epuka ibada ya mashetani.
Epuka ibada ya mashetani.
Epuka ibada ya mashetani. Haleluya. Amen. Ndio maana katika taratibu za kabila nyingi wanakuambia ukishaenda kutengeneza kaburi, ukishaenda kupalilia kaburi, kuna baraka ya wazee. Hawasemaki baraka ya Mungu kwa sababu Mungu hayupo hapo. Wanasema kuna baraka ya wazee, kuna baraka ya wazee. Unapoanza kuamini wazee, umeachana na mzee wa kweli aliye mbinguni, kwa sababu mzee wako wewe wa kweli katika roho yako yuko juu. Mtu mmoja anasema amen. Kwa yupo juu, yeye ndo anatawala juu ya kila kitu. Wazee hawabariki mtu, waliokufa hawajawahi kumbariki mtu. Anayobariki ni yule aliye hai. Anayobariki ni yule aliye hai. Kimbia ibada ya mashetani. Kimbia hizo ibada, ili kwamba usimpe shetani na mlango wa yeye kuendelea kuchafua maisha yako. Jambo lingine, ibada inatambulika katika vitu vingi. Ibada ya wafu, kula 40, kumbukumbu ya waliokufa 40, kwa ajili ya kuheshimu waliokufa unakula 40. Ukiuliza imeandika wapi, hawana maana, hawajui. Wewe ni kizazi cha wana wa mitume na manabii. Unahitaji kuwa na ukweli katika fikra zako. Chochote unachotaka kukifanya uwe na uhakika kwanza, kisome na ukithibitishe katika maisha yako. Usile vyakula vyao ambavyo vinavyotolewa kwa mizimu, kutoa sadaka na kwa mizimu, kutoa sadaka, kumwanga vitu chini kabla ya kula, mwanga kidogo maji chini, nyama kidogo tupa chini, wazee watakula. Achana na hivi vitu unapokoka. Kwa sababu sadaka yoyote, chochote unachotoa kama sadaka kinaunganisha. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Amenyelewa vizuri. Sadaka inakuunganisha. Sadaka inaunganisha. Rebeka huyo alivyo hapa, akichukua 2000 mfano, akachukua 2000 akaenda kabrini, akasema nimekuja kutoa sadaka yangu hapa kwa mtu kadhaa, sijui baba ameshatangulia. Kwa mfano ameenda kwa baba, ameenda kuweka kwenye kaburi lake 2000, na akanena, babangu nimekuletea hii sijui nini na nini, akaeka hanani hapo, akaondoka. Katika ulimwengu wa roho amejiungamanisha tayari na roho hiyo. Chochote kinachoitwa sadaka kinaunganisha. Nguvu ya sadaka ni kukuunganisha na roho ya mahali pale ambapo unapoenda kutoa sadaka. Kwa Kwa sababu tayari kama umeenda kutoa sadaka kwenye kaburi, manake unaamini kwenye akili yako kwamba yule mtu yupo na atakula au ataishi. Anaishi. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo ndio maana watu wanayotoa wanajiungamanisha tayari. Sasa Biblia imeshakwambia waliokoka hawa tayari roho yao wameshajiungamanisha na Kristo, wamekuwa roho moja. Sasa ukitoa tena sadaka kwa mapepo, unakuwa na roho ipi sasa? Kwa hiyo roho yako itakuwa wapi na nafsi yako iko wapi? Kwa hiyo unahitaji vyote kwenda sasa kama Mungu anavyotaka. Ndio maana wewe usifanye ibada ya waliokufa. Wewe usile nyama ya 40. Usile nyama iliyotolewa kama sadaka kwa mizimu. Wanayotajaka wazee kwa lugha nyepesi ni mizimu. Amen. Amen. Umenyelewa vizuri? Wanayotajaka wazee, eti wazee wetu, wale wazee wenu wale wanaotajaka hivyo, wazee wetu wa kimila ni mizimu, waliokufa mizimu, mapepo yanayotumika na wao ndio wanawapa hizo sadaka. Ndio maana kuna aina nyingi za sadaka, na sadaka ya maji, na sadaka ya unga, vyote hivi wanatoa. Amen. Kuna sadaka ya pesa, na sadaka ya chakula. Nilikuwa namhadisia mke wangu nikamwambia kule kijijini kwetu kuna mambo moja, unaona mtu anachukua nyama kabisa, yani kabla mjala, yani ule paja wa kuku yote ule, unaona wana nani kwenye mchuzi ule wote mzima, kabla watu hawajala, kuna mchuzi hivi anatafuta kialama wale wanapotupaka pale uchafu, anaongea anakuambia tumekuja kuwapa wazee, wanatupa hiyo. Dakika mbili mali mbwa atatokea, hamtajua. Mbwa ndo atatoka pale, atachukua hiyo nyama, atakimbia nayo. Akishaondoka hivyo, watu wanapiga makofi, wanasema hapa chakula chetu kimefanyaje? Kimebarikiwa. Unaona kuna watu wanasikiliza uchawi mbali. Uchawi upo. Na hivi ibada zipo. Na watu wanaamini na inakuwa. Kwa hiyo ule mbwa ametokea wapi? Kwa hiyo ule mbwa ni roho sasa. Yawezekana ni mbwa wa mahali fulani tu, roho ile akamvaa, akamuongoza, akaenda akachukua paka ile nyama na akapita nayo. Tayari watu wanaweza wakala. Wewe usifanye hivyo. Kula, mshukuru Mungu aliyokupa kuku, aliyokupa ndagaa, aliyokupa tembele. Mwambie Baba asante, Muumba wa mbingu na nchi. Kinywaji chako usimwange chini. Ukimwanga kinywaji chini kwa ajili ya sadaka, ni sadaka. Amen. Ni sadaka inakuungamanisha. Ukiweka kidogo chini hivi kwa ajili ya wazee, ukiweka kidogo chini kwa ajili ya wazee, tayari umejiungamanisha na wao. Usifanye hivyo. Ambie jirani yako usifanye hivyo. Unapokoka kuna vitu sasa ambao utaanza kuvifuata kwa ajili ya kumiliki juu ya nini? Juu ya nchi. Kwa nini? Pia kuna watu wanafuata hizi desturi, wanamiliki pia na wao. Hivyo tunajua, tunaelewana vizuri eh? Angalia, kuna watu pia wanafanya hizi desturi. Ndio maana kuna makabila nyingine, pasipo kutaja makabila ya watu, kuna makabila nyingine kila mwisho wa mwaka wataenda kufanya vitu kama hivyo, watachinja, watamwanga damu, watatoa, watafanya hivyo. Wengine sio tu mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka, wengine hata katika maisha yao wanajua hivyo, na wakifanya hivyo utaona biashara yao inaendelea, wana maduka, wana vitu vikubwa, wanasafiri, wameajiriwa, wana mambo kama haya. Kwa hiyo wale pia ni ibada, kwa sababu palipo sadaka unajiungamanisha na Mungu wa madhabahu. Sikiliza mwanangu, madhabahu si kitu kilichojenga. Madhabahu ni mahali popote ambapo unapotoa sadaka. Angalia, kuna mtu ameshawahi kuona vitu vya kichawi au kia uganga katika njia panda hapa? Njia panda. Njia panda. Umeshawahi kuona? Hivi unamjua mganga aliyokuja kufanya pale hivi vitu? Muda mwingine hamjui. Sasa kwa nini ametoka nyumbani kwake ameenda njia panda? Manake popote panapotolewa sadaka pale ni madhabahu. Popote. Popote panapotolewa sadaka pale ni madhabahu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Ukitoa sadaka yako ukampa mchungaji anayehubiri barabarani Kariakoo, pale ulipotoa ni madhabahuni. Mchungaji Anahubiri Kariakoo, ukanunua maji, ukaja, mchungaji chukua maji haya, akachukua pale ulipotoa sadaka ni madhabahuni. Kwa sababu madhabahu yapo mahali popote panapotoka kwanza sadaka. Ndio maana mganga anaweza akatoka kwake akasema twende makaburini. Kwa walioenda kwa waganga wanajua. Mtu anatoka kwake anaenda makaburini. Sasa unajiuliza yupo nyumbani kwake ndio kuna nguvu yake. Kwa nini anaenda makaburini? Kwa sababu popote mtu anapoenda, anapofika akishatoa sadaka panakuwa ni madhabahu. Ndio maana sasa mwanangu, ndani ya nyumba yako usiwe haraka. Najua nisemeje? Ukishajua kwamba kuna watu wanaamini katika mambo ya mizimu, ni wazazi wako. Mfano, kwa hapo nitaleta kitu hapo. Ni mzazi wako na anaamini katika mambo ya mizimu, amekuja nyumbani kwako, usimwambie hapana, mwache. Hata kama atachukua nani maji yake akasema mizimu hivi akamwanga chini, usigombane naye, mwache afanye anachokifanya. Wewe uwe na akili ya kwamba baada ya kuondoka futa alichokifanya. Sawa? Usigombane, baba usifanye hivi. Acha. Acha. Hivyo mtu mmoja amenyelewa. Hata kama ni mamako, hata kama ni shangazi yako, unaona jamani sisi tunaamini katika hii, leta juice kidogo. Oh jamani, tupokee wazee. Wewe cheka tu. Baadaye chukua na we maji, yaombee, yamwange chini, fagia, tangaza, hiyo si madhabahu ya mizimu. Hapa ni madhabahu ya Kristo aliye hai. Basi. Wazazi wako wakija hapo, hata kama ni waganga, kula nao, acha wafanye wanavyovifanya. Wakimaliza, abiribi kile kitu. Kwani Biblia inasema tuheshimu wazazi wetu tupate kuishi siku. Sasa siwezi kusema pia baba yako jitenge naye, akikupigia simu usipokee. Ule ndio baba yako. Unahitaji kumheshimu ingawa ni mganga wa kienyeji. Hata kama ni mchawi unahitaji kwanza kumheshimu. Umenyelewa vizuri jamani? Kwa nini? Hapa ndio utapata nguvu kubwa juu yao. Kwa sababu kila alichokifanya akitoka watampa taarifa mahali ulipoenda kufanya kile kitu, kile kitu kimeharibika. Ataanza kukuheshimu, atakuogopa. Mtu aweza akakuogopa, kwanza lazima atende jambo lake, akuta kwamba halina nguvu, ndipo atakuogopa. Umenyelewa? Ukimwambia mtu usifanye hivi, tayari anaelewa kwamba wewe ndio umemwogopa. Mwache afanye kwanza hicho. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Kuna kijana mmoja siku moja tuko hapa katika ibada Ijumaa, nikamwita pale. Watu tulikuwepo katika Ijumaa fulani hivyo. Najua kabisa kwamba yule kijana ni mchawi muda mrefu, najua. Nikasema hebu nimwache kwanza, nataka kujua ya kwamba nikimwambia hivi nikamfukuza moja kwa moja itakuwaje. Mpaka pale Mungu aliponipa ruksa ya kwamba leo ongea. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilivyokuwa nikiviangalia, nilikuwa naangalia mfumo wake wa kukaa kila siku akija, nikaangalia okay, kiti chake ni pale, kiti chake ni, yani kuna vitu ambavyo nilikuwa najifunza kutoka kwake. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Wana wa mitume na manabii, wachawi ni watu ambao kupitia wao unaweza ukajifunza vitu vingi na ukashinda vita vyao bila wewe kugombana na wao. Kwa sababu ukija kibiblia, Biblia inasema tafuteni amani na watu wote. Katika watu wote wachawi hawapo, wapo. Waganga, washirikina, amesema tafuta amani na watu. Oh, sasa na ule utakatifu. Pasipo hivi vitu viwili hauwezi ukaona Mungu. Kumbe chuki inaweza ikanizuia nisione baraka kubwa ya Bwana. Ninachohitaji kufanya ni kujua elimu itakayonipa nguvu kushinda uchawi na uganga na mizimu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Tumeelewana vizuri jamani? Au mmechukia hapa? Sijasema kwamba rohoni usiombe, hapana. Nimesema mwilini uwe naye na amani. Mamako ni mchawi, akija kwako mpe chakula, mpe maji. Kama una nguo iombee, mpe. Fanya kwa ajili yake, kwa sababu yeye ndio amekutoa katika tumbo lake. Kama yeye hakukuzaa wewe usingejulikana, usingekuwepo.
Kwa hiyo heshimu tu kile kitendo, ila katika ulimwengu wa roho unahitaji kuwa makini. Yesu Kristo ametufundisha namna kuishi na adui yetu wa karibu ambaye anaitwa nani? Yuda Iskarioti. Na alimjua, alimtambua, lakini Kristo alikuwa na ufahamu mkubwa kuliko yeye. Sikiliza, anayokugombanisha yeye ndiye anayopanga mipango ya kukuangusha, kwa sababu anawaza sana wewe uwe na uhakika. Imani yako ndani ya Kristo na elimu ndio inakushindia, ila unahitaji kuwa makini. Sasa mtu kama hivyo anapoingia nyumbani kwangu, unamwacha? Hapana, nikikupa soda na ikaa, kwa sababu unahitaji kujua kilichofanyika. Basi umempa na amekimbia, unafanyaje? Au umeenda kule jikoni kuipika chakula, unafanyaje? Ukisha kujua watu kama hawa ya kwamba ni watu ambao katika maisha yako hawapo salama, usigombane na wao. Wakisha toka tu, funga mlango wako, uanze kusafisha nyumba yako kwa neno la Kristo. Ninatakasa nyayo zilizokanyaga hapa si nyayo za mauti, nyayo zilizokanyaga hapa si nyayo za mauti, katika damu ya Yesu. Kila uzito alioacha hapa ninatangaza kwa jina la Yesu, uanze kuondoka, uanze kumfuata, umfuate, ondoke nao, umfuate, ondoke nao, awe yeye na beba, umfuatilie, vimfuate na virudishe vyote alivyokuwa amevileta. Ukiomba hivyo, umekuwa mkubwa sana rohoni kuliko mtu anayochukia. Shetani anawashinda wa asilimia kubwa ya wanafunzi wa Yesu kwa sababu ya chuki katika maisha yao. Na mafundisho tuliyoyapata asilimia kubwa ni hivyo. Usimtumie hela yako. Usifanye hivi. Sawa. Yawezi katokea nisipokee simu yake. Siku moja, siku ya pili, siku ya tatu. Nyingine lazima paka nimtafute. Mimi si ni mkubwa jamani, wanangu. Sisi ni wakubwa sana rohoni. Sisi ni wakubwa sana rohoni. Wewe ni mkubwa sana rohoni kuliko uchawi. Wewe ni mkubwa sana rohoni. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Wewe ni mkubwa sana rohoni. Sema tena, mimi ni mkubwa sana rohoni. Kwa hiyo ili sasa nafsi yako ushinde, unahitaji kufanya hicho. Jiepushe na zile taratibu za ibada za giza zinazokuwa za kimila. Unajua mambo ya 40 yalikuwepo kabla kabisa, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya kidunia. Ilikuwepo kabla hata kanisa halijaanza duniani, kwa sababu ilikuwa ni mambo ya mataifa. Kuna mtu mmoja amenyelewa sasa. Kwa hiyo baada ya Katoliki, kwa sababu hata sisi ni Wakatoliki, unajua ile Katoliki manake kanisa la dunia lote nzima. Ndio maana wanasema Katoliki ya Kiroma. Amen. Ukisema Katoliki hata wewe ni Mkatoliki, manake kanisa linayokuwa dunia nzima, si ndio hivyo? Umenyelewa sasa maana Katoliki eh? Safi sana. Kwa hiyo kabla Katoliki la Kiroma halijaanza hata kazi katika Italia, walikuwa wanafanya hivi vitu, ibada ya waliokufa, wakiwatolea sadaka, zabihu na vitu vingine. Baada ya kanisa, mfalme mmoja anaitwa Konstantini. Huyu mfalme alishinda kwa alama ya msalaba. Mtu mmoja asema amen. Na baada ya kushinda yeye, Mungu akamtumia kwa namna gani ambayo, kwa sababu Wakristo wote waliokuwa wanaokoka walikuwa wanakatwa vichwa. Kupitia yeye amani ya watu walikuwa wanamwabudu Yesu wa kweli, Bwana Yesu asifiwe sana, ikatawala sasa, hawakuanza tena kuuawa. Alichokifanya sasa ni kwamba yeye ni mfalme, na katika Italia watu wanatumia miungu zao, hawawezi wakamwamini Yesu ya kwamba Yesu amekufa amefufuka. Hii jambo haliwezekani kabisa. Alichokifanya ni kutafuta ule umoja wa kuunganisha. Kwa hiyo kuchukua desturi ya miungu ya Italia kuiweka ndani ya kanisa, kutafuta amani, ili watu wa Italia waabudu, wakija kuabudu sanamu yao, kwa sababu ndani ya kanisa hakukuwahi kutokea sanamu ya Mama Maria. Ukijiuliza kwamba sanamu ya Mama Maria imetokea wapi, watakuuliza wao, watajijibu wenyewe.
Kwa sababu ni asili ya ile miungu ambayo ya miungu jike iliyokuwa ikitumika, ambayo wakaingiza wao. Wakaleta utaratibu wa ibada za wafu, kutoa sadaka, kuomba waliokufa. Hizi ibada zilikuwa zinafanyika. Na kumbuka Mungu alizikataa katika kitabu cha Kutoka. Anasema, au Kumbukumbu la Torati na Walawi, anasema kusitokee mtu kwako anayoshiriki katika ibada ya waliokufa. Manake mtu anayoita roho iliyokufa. Hivi vitu vikaingia sasa katika hiyo. Sasa tazama, kanisa likaanza kuchafuliwa, likachafuliwa kwa muda mrefu. Ashukuriwe Mungu aliyomuinua Martin Luther wa KKT. Yule asingekuwa Mungu kumsimamisha mpaka leo, najua tuwezekana tungekuwa wote tunasali vile vimiungu. Aliposimama sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndipo akasimamisha akasema hapana, Mungu anaabudiwa 1, 2, 3. Tumeelewana vizuri sasa? Kwa hiyo wewe sasa kama unafanya hivi vitu unajiungamanisha, ni desturi ya familia. Ndio maana utaona watu ambao wanayopenda kutoa dhabihu na sadaka hizo sana uwepo kwenye yale makanisa. Yapo mawili, sitataja hiyo dhehebu mbili. Zipo dhehebu mbili tu kubwa duniani. Dhehebu kubwa mbili duniani, sitaji kuzitaja. Kubwa duniani, hao wengine watoto watoto. Dhehebu zile ziko mbili kubwa duniani. Moja kutoka Uingereza, nyingine kutoka Italia. Wale wawili tu ndo wale wazee wenyewe. Ukiangalia wazee wote wanayopenda 40, ibada ya wafu, wanayotowaka matambiko na vitu vingine, wepo kwenye ile kanisa. Waangalieni vizuri mtawaona huko. Ndio maana sasa unapookoka unahitaji kuachana na hivyo vitu ili kwamba maisha yako yasije yakachafuliwa. Na baada ya hapo kuna makanisa mengine yakianza kukopi nayo pia. Wanafanya hizo ibada, wana mistari yao wanajiteteaga nayo. Ashukuriwe Mungu atupaye neema na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema yule ambaye atakayompenda babake na mama yake, katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 29, ampendaye babake na mama yake, Mathayo 19:29, na kila mtu aliacha nyumba na ndugu wa kiume na wa kike, au baba au mama, watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurisi uzima wa milele. Umenyelewa vizuri? Kwa ili kurisi katika dunia unahitaji kwanza kutoka, toka, okoka, achana na hiyo miungu. Yesu anasema atakayoacha baba, mama, kaka. Maana yake nini? Kuacha si kwamba kuacha babako na mama yako, hapana. Maana yake inasema hivi, atakayoamua kuokoka na kutokufanya desturi ya baba yake na mama yake na ndugu zake, hata ya watoto wake, akatoka akasemaje, hata mashamba naacha, watu ambao wepo tayari, anasema hapana, ameokoka. Napenda kuleta mfano mamangu mzazi aliyozaliwa katika familia nzuri ya watu wenye uchumi mzuri sana, lakini ametengwa. Kwa sababu gani? Familia yake ni ya Kikatoliki, yeye hataki kushiriki kifo cha baba yake ambacho wanakikumbukaka kila mwaka, hataki kushiriki. Kumbukumbu ya kaka yake na dada zake watatu hataki kushiriki. Wakasema, sikiliza, hauna na urithi katika hiyo familia, nenda na watoto wako na familia yako, hatutaki kukuona hapo. Maana yake alikubali kupoteza kila kitu kwa ajili ya ufalme, na Yesu Kristo akamwinulia sasa mtoto mmoja ajuaye mambo ya Bwana na kumtia moyo. Na ndo mimi hapa nikihubiri namwambia mamangu, songa mbele, ipo siku mamangu utapanda magari ambao hata babako hakupanda, utaendesha vitu ambavyo hata wazazi wako hawakukupa, kwa sababu Yesu Kristo unapoamua kuacha vile vitu kwa ajili yake, anakuheshimisha. Anakuheshimisha, anakuheshimisha. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa Yesu anaheshimisha watu. Ndio maana anasema pale atakayokubali kuacha babake na mama yake, kuacha ndugu zake katika tabia yao, katika Mfano wa ibada zao. Akasema mimi namfuata Yesu, naokoka. Wakasema kama umeokoka urithi wa kwetu hautakula. Anasema bora nilale njaa, lakini sitabudu tena katika mizimu yao, sitabusu tena masanamu yao, sitabusu tena misalaba yao, kwa sababu Yesu hayupo msalabani. Sina haja ya kubusu msalaba. Pesa, urithi wa nyumba, kila kitu. Kwa sababu kuna watu wasema hivi, nikiokoka sasa si nitafukuzwa mimi nyumbani kwetu, hivi nikiokoka siku tenda moto. Hawatakuzika ndani ya nyumba yenu, watakuzika nje ya nyumba yako. Siku utakapokufa watakuzika nje ya nyumba yako. Ile nyumba unayoipenda hiyo, watakuzika nje na watakukanyanga vizuri, nenda usirudi. Unajua REP inasemaje? Maana yake pumzika kwa umepumzikia ndani ya nyumba yenu, nje. Mama, ni nyumba ya milele hiyo? Sio ya milele, kwa sababu atafufuka baadaye. Yesu atamfufua baadaye, si atarudi kwa sauti ya baragumu. Waliokufa wote wote, walevi waliokufa watafanyaje? Lakini wakifufuka ni kwa ajili ya kutupa wazima wazima kwenye ziwa la moto. Nikisema hivi eti babangu ndo kajenga hiyo kanisa, nitafanyaje? Niache kanisa babangu amejenga? Okay. Mali ambapo bibi zangu na babu zangu wamesali niache? Asante. Utaenda kukutana na bibi yako huko, mkikutana atakwambia, mwanangu, ningepata mimi injili kama ulipokuwa wewe, ningekuwa sijakuwa huko. Wewe umekosea. Unajua kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanavyovifanya wazee wao waliokufa wanapiga makofi. Ipo siku utafika kule kama ule tajiri, watakuhurumia. Yaani umekuja huku haujakutana kidogo na injili tofauti kule. Unasema yani baba, mimi ndo nilikuwa natunza kabisa, yani msingi wa kanisa ndo mimi. Nakwambia mwanangu, njoo sasa ule msingi wako wa kanisa, ule moto vizuri, toka miongoni mwa watu hao. Kwa maana kanisa la mwanzo lilikuwa na nguvu majasiri. Mtu mmoja eti siwezi nikaokoka kwa sababu nikiokoka kanisani fulani kule kuna umoja, wanasapotiana, watoto wakiolewa hao wakioa, kwa hiyo baada naambatana. Wewe kichwa chako kiko mazima, unaambatana na vitu vinavyopita eti kwa sababu kile kanisani wanasapotiana, eti kwa siku hili hata pastor tulikusapoti, mtoto wako hajafunga ndoa, sasa tulikusapoti na ukatupa na kadi za bure, si tumekuja tumekula Ile kidogo tulichokuwa nacho na sisi tumekuja kufanya wapi baadaye. Jamani, Pastor Esther ametualika katupa kadi zake za bure. Hiyo hela tulionaye basi tununueni chakula, soda, Jumapili tule wote hapa. Amen. Tukala soda na nini nini, mambo yakaenda sawa. Na mbinguni tunafanyaje? Wewe nenda huko huko. Nenda. Pambana na hao wasapotiana hao. Watakusapoti. Wanakusapoti katika mauti yako mwenyewe. Wanakusapoti katika kuzimu kwako mwenyewe. Mimi nimefunga ndoa Tanzania bila mama, bila baba, bila kaka, bila shangazi. Nikapata ukumbi, nikapata kila kitu. Mungu alinitetea kwa sababu amesema atakayemwacha babake na mamake na ndugu zake akinifuata tu nitamheshimisha. Akaniheshimisha na ameendelea kuniheshimisha, si kwa sababu nilikuwa pamoja na wao, ili kwa sababu nilikuwa pamoja na Mungu. Watu wanaweza wakafanikiwa mpaka wakitoka katika taratibu za ukoo na kabila zao, ndipo sasa unaweza ukafanikiwa. Mungu atusaidie sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Nilisema dakika 5, kumbe mambo yameenda tena zaidi. Jamani, mimi huyu mwenyewe. Bwana Yesu nisamehe. Simama kwanza tuombe sasa. Tunaomba kidogo na tunarudi kwenye Andrea, njoo.
Kama mwingine yupo tena kwa hiari, bila ulazima wowote wala utisho, kwa hiari yake mwenyewe, basi wakati ule unaweza ukasogea hapa mbele. Tuimbe nyimbo ya Lipo Lango.
Lipo lango moja
Piga magoti yako. Pokeeni na mtoto wa, chukueni jamaa na mtoto wake nimuone.
ona wote yao watapata. Lango ndiye
Nyosha mikono yetu kidogo, sio sana.
wote
Kwake lango lango
lango lango
lango
la mbingu
Rudieni maneno yangu hapa. Sema, e Bwana Yesu, siku ya leo kwa hiari yangu nimekusikiliza Bwana Yesu. Nimeamua siku ya leo kukimbia jehanamu, kukimbia moto wa milele kwa kukupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha watenda dhambi. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Futa makosa yangu yote, nisamehe Bwana, samehe dhambi zangu zote, samehe Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako. Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, alikuja duniani na akafa msalabani, na siku ya tatu Mungu Baba akamfufua katikati ya waliokufa. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Na siku ya leo nimekubali ya kwamba Yesu ni Mungu katika maisha yangu. Bwana Yesu, asante kwa kazi ya msalaba. Ulikufa kwa ajili yangu. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunitakasa. Asante kwa sababu roho yangu ni yako. Asante kwa sababu jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa nimeokoka. Sasa nimeokoka. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa ajili ya dada huyo. Nabariki jina lako kwa ajili yake. Asante kwa ajili ya neema ya wokovu iliyoambatana na maisha yake. Asante kwa sababu umemwokoa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu Bwana umeokoa roho yake sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante sasa Bwana kwa sababu umeokoa roho yake sasa katika jina la Yesu. Ninaomba e Mungu wa rehema, wajaze na nguvu zako, wajaze na uweza wako, ili kwamba Bwana wakatembee katika haki, wakatembee katika ukweli. Oh Bwana wa rehema, ukawape nguvu ya kushinda kila vita na kila tamaa, Mungu wa rehema, ya nafsi zao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mafuta mapya uliachilia juu yao katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, simama. Mungu akubariki, simama. Aha. Oh, lango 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 lango. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya matendo yote ya kikabila niliyokuwa nikifanya, niliyokuwa nimetenda bila mimi kujua. Katika jina la Yesu, nilikuwa nikiona ni jambo nzuri, kumbe nilikuwa namkosea Bwana. Katika jina la Yesu, ee Roho wa Bwana, ninaomba unisamehe. Hebu omba rehema kwa Bwana kwanza, mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba Unisamehe. Omba rehema, piga makofi yako. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Ninaomba usamehe maisha yangu. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Nisamehe Mungu wa rehema. Samehe maisha yangu. Bwana samehe maisha yako. Bwana samehe maisha yako. Kristo asamehe maisha yako kwa damu ya mwana kondoo. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu. Sasa piga makofi yako, endelee na kuomba maombi haya. Unasema katika jina la Yesu, kila roho zote za giza, kila mamlaka yote ya kuzimu, kila nguvu zote za kuzimu zilizokuwa e Bwana zinamiliki kabila letu, linamiliki kabila letu na linaachilia utawala walo katika jina la Yesu. Kila roho yote ya kuzimu, kila uwezo wote wa shetani ulikuwa unamiliki kabila letu, oh, kwa jina la Yesu. Piga makofi yako, omba katika jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Unasema yachie kila nguvu iliyokuwa ikimiliki kabila lako, yawezekana kabila la mke wako, ndio maana umejitahidi kufanikiwa lakini ukashindwa. Na mwingine anawezekana tena ni kabila kabisa la mume wako, umejitahidi kufanikiwa lakini mkashindwa. Omba kwa jina la Yesu, omba, piga makofi yako. Unasema kila nguvu iliyotumika kwenye kabila, kila uwezo wa kichawi unayotumika ndani ya kabila, unataja kabila lenu, unataja kabila lenu na unapiga makofi yako, iwe ni kabila la babako, iwe ni kabila la mama yako, omba kwa jina la Yesu. Raba papa shanda raba kapa, piga makofi yako, omba kwa jina la Yesu, piga makofi yako, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya mwana kondoo, omba kwa damu ya mwana kondoo, omba kwa damu ya mwana kondoo, omba kwa damu ya mwana kondoo. Piga makofi yako, omba, piga makofi yako, omba. Piga makofi yako, omba katika jina la Yesu. Rama sandarabakapapa ekandarabosakapa. Kila roho ya kabila inayofuatafuata maisha yako, omba sema ianze kuniachia, omba sema ianze kuniachia, omba sema iachie, omba sema iachie, omba sema iachie, iachie uachiliwe, iachie uendelee, iachiliwe ujenge, iachiliwe sasa, iachilie ndoa yako, iachilie watoto wako, iachilie uchumba wako. Rabasakatoya, roho ya kabila utorabosakapa kutoka upande wa babako, kutoka upande wa mama yako, rikamdarabosakapa. Yawezekana kabisa kuna watu ambao waliokaa kabisa wakasema hawa hawezi wakapiga hatua. Piga makofi yako, rikamdarabosakapa. Unasema roho ya kabila halitamiliki maisha yangu, kabila lote, rikamdarabakapa, roho yote ya kabila, sijajua kabila gani, iwe kabila ya Kisukuma, iwe kabila ya Kipare, iwe kabila ya Kichaga, iwe kabila ya Kihehe, omba kwa jina la Yesu. Rikamdarabosakapa, emandarabosakapa, rikamdarabababa, omba kwa jina la Yesu. Iwe kabila ya Kipogoro, unaomba unasema katika damu ya mwana kondoo ninatoka sasa. Nguvu yote ya kabila iliyokuwa inafuatafuata haitanifuatafuata tena. Omba kwa jina la Yesu. Ekandarabakapa, ekandarabosakapa, waze kusema naangusha, sema ninaangusha sasa, naangusha miungu zao, sema ninaangusha sasa miungu zote za kabila, sema ninaziangusha sasa katika maisha yangu zilizokuwa zinanena vibaya, kila miungu ya kabila. Ekandarabosakapa, omba kwa jina la Yesu, omba sema naangusha, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana. Miungu zote za kabila, kila miungu za kabila, kila miungu za kabila, achilia moto sasa. Unataja kabila lako, omba, taja kabila lako. Yandarabosakapapapa, ekandarabosakapa, ekandarabosakapapa, rabasakapaya, ekabrabakapa, ekandarabakapa, rikamandorobosaka, rabasakatoya, epapapapapa, ekandarabosakapa. Omba kwa jina la Yesu. Ekandarabosakapa, omba kwa jina la Yesu. Ekandarabosakapapa, omba kwa jina la Yesu. Kutangaza sasa, siko chini ya hema yenu tena, siko chini ya hema yenu tena, siko chini ya hema yenu tena, siko chini ya hema yenu tena. Omba kwa jina la Yesu. Ekandarabakapa, upande wa baba yako ninaona moto sasa, moto wa Bwana anza kutembea, ninaagiza moto sasa, moto wa Bwana anza kutembea, kila miungu sasa. Ekandarabakapa, upande wa baba yako, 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 upande wa mama yako, omba kwa jina la Yesu, nianze kuachia sasa. Ekandarabakapa, toka kwenye nyumba zao, sema ninatoka chini ya himaya yao, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka. Waanze kutoka sasa. Yawezekana kabisa ulipoolewa na ule mwanaume kila kitu kikafungwa, ukajikuta na wewe chini, hawezi ukapiga hatua. Omba kwa jina la Yesu. Ramasakatoyaba ekandarabosakapa, kila mapepo yote, kila miungu ya Waha, ekandarabosaka, kila miungu ya Kiha, omba kwa jina la Yesu. Unasema naachia ekandarabakapa, siko chini ya hema zao, natoka kwa jina la Yesu, siko chini ya Kwamba unasema kwa damu ya Yesu natoka. Omba, sema kwa damu ya Yesu natoka. Omba, sema kwa damu ya Yesu natoka. Ramasaka papa papa. Ekandarabo sakapa. Kila miungu ya kihaya, kila miungu ya kihaya, kila miungu ya kihaya, unasema natoka, unasema natoka kwa damu ya Yesu natoka. Kila rabo sakatoka, unasema natoka kwa damu ya Yesu. Endelea. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema mahali popote nilipokuwa nimeunganishwa kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka kwenye madhabahu ya kishetani, kwenye madhabahu ya kabila letu, kwenye madhabahu ya kabila zetu, siku ya leo ninatangaza sadaka zao zianze kuteketea, zianze kuteketea kwa damu ya Yesu. Hebu piga makofi tena. Sadaka zao zianze kuteketea, zianze kuteketea. Walikuunganisha Kigoma kwenye kijiji fulani, walikuunganisha Mbeya kwenye kijiji fulani, walikuunganisha Tanga kwenye kijiji fulani, wakakuunganisha Mwanza kwenye kijiji fulani, wakandarabakapa. Omba kwa jina la Yesu, kila sadaka uliyokuwa umeunganishwa, rekandarabakapa, emandarabakapa. Omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, omba kwa jina la Yesu, kila kabila yote, kila sadaka zote waliotoa kwenye kabila wakakuunganisha nayo, walikutoa kwenye kabila rekandarabakapa, kabila la Kisafa. Omba kwa jina la Yesu, kila sadaka ambazo niliyokuwa nimeunganishwa kwa jina la Yesu Kristo, rekandarabakapa, rekandarabakapa, kila makabila ya Mbeya, kama wewe ni wa Mbeya unataja, unasema kila madhabahu yaliyokuwa yameunganishwa maisha yangu, rekandarabakapa, wakatoa sadaka wakakuunganisha na wewe, walitoa sadaka, rekandarabakapa, rekandarabakapa, kila makabila ya Musoma, omba kwa jina la Yesu, rekandarabakapa. Yawezekane watoto wako, rekandarabakapa, walikuunganisha kabisa, yawezekane ni binti yako, omba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, rikandarabakapa, kabila ya Kinyakyusa, sema Yesu kuteketea, sema Yesu kuteketea. Sadaka ya kabila, kabila lenu linaitwaje? Kabila lenu linaitwaje? Kabila lenu linaitwaje? Anza kulitaja sasa katika jina la Yesu. Wasukuma ni wengi, kabila lenu ni nini? Omba kwa jina la Yesu. Ya mandaraba, kuna ukoo wa Kisukuma, lakini taja sasa, unataja kabila lenu, anza kutaja kwa jina la Yesu. Taja kabila lako, kila sadaka, kila sadaka, kila sadaka, kila sadaka iliyokuwa imetolewa, wakakutaja, wakakuunganisha, wakakuunganisha. Weka mdarabakapa, sema iharibike, anza kusema iharibike, sema iharibike sasa. Sadaka ziharibike, sadaka zao ziharibike, ninaona zinaharibika, sadaka ziharibike, sadaka ziharibike, sadaka ziharibike. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Walikuunganisha wewe, walikuunganisha wewe kwenye madhabahu ya Kizaramo, kwenye madhabahu ya Kizaramo, madhabahu ya Kizaramo, kwenye madhabahu ya Kizaramo walikuunganisha wewe, wakasema ya kwamba hautainuka wewe. Omba kwa jina la Yesu. Omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana. Rababababababababa. Seketetetetetetetebabosha. Sadaka waliotoa wakasema utakuwa maskini, sema naiteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Omba naiteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Omba bila shaka, omba bila shaka, omba bila shaka, omba bila shaka. Wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, anza kuwika jogoo wa Bwana, wika bila shaka, wika bila shaka, wika bila shaka. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu, ilitolewa kwenye madhabahu, madhabahu ya kabila langu, wakataja jina langu, madhabahu ya ukoo, walimtaja baba, walimtaja mama, ya kwamba watoto wao hawezi wakaendelea.
Wakataja jina langu, madhabahu ya ukoo, walimtaja mama ya kwamba watoto wao hawawezi wakaendelea.
Mimi natangaza jioni hii ya leo, naachilia damu ya Yesu, damu ya ukombozi iliyokomboa watu wa kila kabila.
Mimi natangaza jioni ya leo, naachilia damu ya Yesu, damu ya ukombozi iliyokomboa watu wa kila kabila.
Na jioni ya leo ninaachilia, ninaachilia, sema naachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu juu ya madhabahu ya teketea, teketea.
Na jioni ya leo ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu juu ya madhabahu ya teketea, teketea.
Sema kila sadaka, kila sadaka, sadaka ya unga, sadaka ya unga, sadaka ya mafuta.
Kila sadaka, kila sadaka, sadaka ya unga, sadaka ya unga,
Sadaka ya sadaka ya mali ninatangaza jioni ya leo, waliotoa kwenye madhabahu sehemu yoyote wakaniunganisha, waliunganisha maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sadaka ya mali ninatangaza jioni ya leo, waliotoa kwenye madhabahu sehemu yoyote wakaniunganisha, waliunganisha maisha yangu kwa jina la Yesu. Yawezekana hawakutoa kwa ajili yangu, ila walitoa kwa ajili ya wazazi wangu, wakasema mpaka watoto wao hawataendelea.
Yawezekana hawakutoa kwa ajili yangu, ila walitoa kwa ajili ya wazazi wangu, wakasema mpaka watoto wao hawataendelea.
Jioni ya leo, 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 sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya Yesu ni sadaka yangu.
Jioni ya leo, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya Yesu ni sadaka yangu.
Sema naachilia kwenye madhabahu yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achilia kwenye madhabahu yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Lugha yako ni lugha ya ukoo wako kwanza. Ndio maana unaona Biblia inasema amekomboa watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamii na taifa. Kwanza lugha ni neno ya Kiarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la Kiarabu. Kwa hiyo lugha ni utaratibu wa kuwasiliana kati ya binadamu. Kwa nani nyepesi, najua walimu wanajua zaidi kwa ufafanuo. Kwa hiyo ni utaratibu fulani ulio kati kwa ajili ya mawasiliano kati ya wanadamu. Na zaidi nilipokuwa nikisoma pale naona kabisa kwamba hata zaidi paka na viumbe vilivyo hai. Kwa hiyo unaposema viumbe vilivyo hai tunaona hata ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndege zinawasiliana na watu, si ndio hivyo jamani? Mtu anaandika barua, analeta njiwa, anaenda anapeleka hiyo barua. Kwa njiwa amejuaje mahali pa kwenda kupeleka? Kwa hiyo kuna mawasiliano. Jina la Yesu barikiwe sana. Jua hii asili ya kila lugha zinatoka mbinguni. Lugha zote asili zake ni mbinguni. Kila lugha, Kipare, Kichaga, Kisukuma, Kihe, Kipogoro, Kikuria, hivi vyote, Kiha, mwisho wa reli huko. Mungu ni mwema, reli itapita sasa hivi, sio mwisho tena. Kwa hiyo huko huko, kwa hiyo lugha zote zinatoka kwa Mungu. Zote, lugha zote zinatoka kwa Mungu. Kila kitu kinachoishi duniani kilichopo kina asili yacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini Mungu anasema amekomboa? Ufunuo 5:8-9 anasema kwa ajili ya kumrudisha nyuma ili kwamba asisogelee muujiza wake. Ninaagiza sasa hivi katika jina la Yesu. Aya. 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 Ninaagiza moto uwake na ninazuia kila sauti. Ninazuia kila sauti. Kila sauti. Nasema kila sauti. Kila sauti ya kichawi inayotoka kwenye madhabahu ya kichawi kwa ajili ya kumtenganisha na madhabahu haya, ninaagiza kwa jina la Yesu. Ninaagiza kwa jina la Yesu. Ninakuweka mbali sasa. Moto uanze kuwaka. Moto uanze kuwaka. Moto uanze kuwaka. Moto uanze kuwaka. Ninaagiza moto. Ninaagiza moto. Ninawagiza moto uanze kuharibu sauti ya giza inayoongea, inamsukuma kwenye madhabahu ya giza, inayomweka mbali na madhabahu haya. Ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maisha yake ni maombi, maisha yake ni kumtegemea Bwana. Nyinyi mnayotamani kumfanya wa kawaida, ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninavunja kwa jina la Yesu. Sauti yake hamtaisema tena, hamtaongea tena sauti zenu. Nasema moyo wake ninaachilia sugu, akampende Kristo zaidi, akaombe zaidi katika jina la Yesu. Kila sauti ya mwanamke, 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 sauti ya mwanamke inayoongea ikisema toka, ikisema nenda, ikisema toka, ikisema nenda, ikisema toka, ikisema nenda, nenda kule, nenda kule, nenda kule, kila siku, kila muda, ikisema nenda kule, ninaiagiza sasa katika jina la Yesu kwenye sikio lake ya rohoni, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Hamtamuweza kuanzia sasa. Ninaachilia moto kwenye sikio zake za rohoni, ninaachilia moto kwenye sikio za rohoni, ninaachilia moto. Mnataja jina lake. Jina lake ni nani lile? Uwarida.
Kristo. Na wote waliokuwa wakimtaja wakisema aende, nenda kwenye yale madhabahu, waleka moyo huo ndani ya maisha yake ili kumweka mbali na muujiza wake. Ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya, haya, hamtauvumilia moto huu, mapepo yote. Haya, moto, ale moto, ale moto, ale moto, ale moto. Nasema moto, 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 nasema moto. Hakuolewa kwa njia ya mafuta, hajaolewa kwa njia ya mafuta, hakuolewa kwa njia ya chumvi, ameolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Bwana aliniambia naye ataolewa na ikawa. Ninaagiza kwa jina la Yesu kila maroho za ukoo, kila maroho ya kabila inayosema juu yake na sauti yote ya giza, kuanzia jioni ya leo, sauti ya Mungu iwe na nguvu ndani yako, sauti ya maombi iwe na nguvu ndani yako. Hakuna mtu atakuweka mbali tena na neno la Mungu lililo hai. Hakuna mtu atakuweka tena mbali na neno la Kristo lililo hai. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza moyo wako ukachukie vitu vyote vibaya vilivyokuwa vinakufanya kuwa dhaifu katika ulimwengu wa roho, ili wakushambulie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa damu ya Yesu. Amen. Mfungue. Vipi Rebecca? Poa kabisa. Sikilizeni wanangu, nawaambiaga kabisa kila siku, katika huduma hii hatutategemea kitu chochote kifaa. Leo itakuwa ni fundisho kwa kila mmoja. Hii ni fundisho. Mwenye sikio atasikia. Mwenye sikio atafanyaje? Mwenye masikio afanyeje? Simama na wewe juu. Njoo. Wewe unaendaga kwa siri na wewe. Nikutaje na wewe saizi. Naona vile mnaanza kuinamisha vichwa chini. Mnajichafua wenyewe. Sema asante Bwana Yesu kwa neema na fadhili zako. Ninakushukuru. Nani aliye na mafuta kwenye chupa nyumbani kwake anyoshe mkono wake juu. Kabla mimi sijakutaja. Nyosha mkono wako juu. Hayupo. Eh? Yupo hayupo? Eh? Hayupo.
Eti hayupo. Sema kwa sababu leo Mungu ameamua kufundisha vingine. Amen. Simama. Rebeka, umepata ndoa kwa mafuta mwanangu? Umepata roho iliyokuwa ikimsukama na kumtupa mbali. Asante kwa sababu Baba umemupa ushindi katika jina la Yesu. Naye Bwana wa rehema sasa ataenda kutangaza zaidi na zaidi. Wote waliokuwa wakimfuatilia sasa wataenda kuona moto ukiwaka ndani yake. Huyu ni maombi, huyu ni imani katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu, amen. Kaa kwanza. Oh. Kutoka mbali. Simama sasa hivi. Kaa, hebu kaa. Kaa mwanzo.